Mabadiliko ya kasi ya teknolojia hasa katika masuala ya akili unde, yaani artificial intelligence, ni fursa kubwa sana kwa binadamu kuweza kufanya maisha yakawa bora zaidi. Akili unde itaboresha sana tiba na afya ya binadamu kwa ujumla, itaongeza tija katika kilimo, itaboresha na kuimarisha sana elimu, itabadilisha sana namna nchi inavyoweza kusimamia ulinzi na usalama na kadhalika. Akili unde na taaluma kama hizi inakuwa kwa kasi sana duniani na ni maendeleo ambayo hayaepukiki na hayazuiliki. Lakini mabadiliko haya ya teknolojia yanaweza kuwa ni changamoto kubwa na ya kutisha kwa binadamu kama juhudi stahiki zisipochukuliwa za kuielewa, kuimudu na kuisimamia teknolojia hii ya akili unde na teknolojia zinazoendana nayo. Kwa mfano, kuna uwezekano mkubwa sana wa muundo wa ajira kubadilika sana na kusababisha watu wengi kupoteza ajira kwa sababu ya kasi na ukubwa wa maendeleo ya teknolojia. Akili unde pia inaweza kuumiza watu na nchi kwa namna nyingi, ikiwa ni pamoja na kugusa mambo ya ulinzi na usalama, kuingilia taarifa za watu bila mipaka na kadhalika. Serikali inatambua kuwa ni muhimu kujenga uwezo wa nchi yetu katika kuielewa, kuimudu na kuitumia vizuri teknolojia ya akili unde na teknolojia kama hizo ili kufanya maendeleo haya yawe fursa badala ya kuwa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa kujenga na kuimarisha uwezo wa nchi yetu katika masuala ya akili unde na teknolojia za mwelekeo huo, serikali imeanzisha utaratibu wa kufadhili vijana wa Kitanzania kwenda kusomea mambo ya akili unde. Moja ya hatua hizi ni kufadhili vijana wa Kitanzania kusoma nje ya nchi katika vyuo vizuri na ambao vina utaratibu mzuri wa kutoa taaluma darasani na ujuzi katika ushirikiano na makampuni ya teknolojia. Kwa minajili hiyo, wizara imeanzisha ufadhili unaojulikana kama Samia Scholarship Extended Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences. Ufadhili huu unaendeshwa kwa uwazi na ushindani. Na nitarudia. Ufadhili huu unaendeshwa kwa uwazi na kwa ushindani. Kwa kuanzia, wanafunzi 50 waliopata ufaulu wa juu zaidi katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2025 kwenye tahasusi za sayansi zinazojumuisha hisabati walichaguliwa kwa ajili ya kupelekwa nje kwa masomo. Wanafunzi hao wamechaguliwa kutokana na matokeo yao kuwa bora zaidi kuliko wengine. Ni utaratibu wa uwazi na ushindani. Wanafunzi hao walipelekwa kwenye kambi ya mafunzo katika taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Kambi hii ya mafunzo ni ya maandalizi ya wanafunzi hao kabla hawajapelekwa nje kusoma. Kati ya wanafunzi hao 50, 16 wameshapelekwa chuo kikuu cha Johannesburg kuanza masomo. Wanafunzi 34 waliobaki wameshakubaliwa kujiunga na vyuo vikuu nchini Ireland. Kati yao wanafunzi 32 watajiunga na chuo kikuu cha Limerick nchini Ireland na wanafunzi wawili watajiunga na chuo kikuu kishiriki cha Dublin nchini Ireland. Wanafunzi hawa wanatarajia kuondoka nchini kuelekea Ireland mwezi wa 9 mwaka huu na watakuwa wageni wetu hapa bungeni siku ya leo baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanufaika wa mpango wa Samia Scholarship Extended DSAI Plus wamepata punguzo la ada ya masomo kwa asilimia 50 katika chuo kikuu cha Limerick nchini Ireland kufuatia makubaliano yaliyotiwa saini mwezi Machi tarehe 26, 2026 jijini Dar es Salaam. Makubaliano hayo yamelenga kuongeza fursa za elimu ya juu kwa vijana wa Kitanzania katika fani za kisasa zikiwemo hiyo ya sayansi, data, akili unde na sayansi shirikishi. Vijana hao ni sehemu ya wanufaika hao 50 kama nilivyosema. Kwa upande wa wanafunzi 16 waliokwenda chuo kikuu cha Johannesburg nchini Afrika Kusini, makubaliano ya ushirikiano yaliyopo yaliwawezesha kufikiriwa katika kundi la wanafunzi wanaotoka nchi za SADC ambao wanalipa ada kiasi kidogo na ada ukilinganisha na ada nyingine. Na tumeambiwa kwa ufaulu wao duru nyingine wakienda hawatalipishwa ada yoyote kwa sababu tunachukua wale walio bora waliofaulu vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ni hatua muhimu katika kuwezesha vijana wenye vipaji kupata elimu na ujuzi unaoendana na mahitaji ya dunia ya sasa ya kidijitali, ikiwa ni jitihada ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inayosisitiza umuhimu wa kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi hasa katika maeneo ya sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wa elimu kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuchangia mfuko wa Samia Scholarship ili kuongeza idadi ya wahitimu katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.